Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV na mwanafamilia mpya wa ASAM Online TV. Leo ripoti za ASAM Online TV tupo Mnazi Mmoja, ikiwa tupo katika uzinduzi wa bustani mpya ya Mnazi Mmoja. Yote haya ni kuelekea ni yale aliyoahidi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wakishirikiana na Wizara ya Uchumi wa Buluu. Tunaona hali ya mandhari ambayo ipo hapa katika bustani hii ya Mnazi Mmoja. Bustani hii itaenda kuzinduliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Jina langu ni Hawa Jafar Khamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zwan Kasim. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata video zetu.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa bustani ya Mnazi Mmoja. Sasa nilikuwa najiuliza kwamba leo niseme nini, lakini sikupanga hotuba. Nimekuja na maneno machache sana. La kwanza ni shukrani. Tunapenda nichukue fursa hii kumshukuru kwa dhati mfadhili wetu Bwana Sam wa kampuni ya Infinity. Amefanya jambo kubwa kwetu la kuitengeneza bustani hii kwa viwango hivi. Leo sote tulioko hapa tunafurahi kuona mabadiliko katika eneo hili. Tunafurahi kuona mji wetu umeanza kubadilika, unapendeza. Hii bustani inatumiwa sana na wananchi wanaokuja kuangalia wagonjwa katika hospitali yetu. Kuanzia sasa watapata maeneo mazuri sana ya kukaa wakisubiria kwenda kuangalia wagonjwa. Lakini peke yake hii bustani kama ilivyo sasa hivi ni kivutio cha utalii. Mimi sina shaka kwamba watalii wengi watakuwa sasa wanakuja kukaa hapa ili waweze kutazama mandhari ya mji wetu. Na pembeni hapo tuna jengo letu la makumbusho limeshakuwa na lenyewe zuri, makumbusho itakuwa nzuri. Hatuna wasiwasi kwamba watu wengi watakuja makumbusho na wakitoka hapo watakuja kukaa hapa wapumzike. Nichukue fursa hii vile vile kumshukuru Balozi wa Oman kwa kazi kubwa ya kutusaidia katika kuboresha makumbusho zetu. Ndugu zangu, siku za nyuma nilikuwa nasema ya kwamba mji mkongwe ukibaki kama ulivyo, majumba mengi yataanguka. Tufanye kazi ya kuyajenga, kuyaimarisha, tubaki na heritage yetu, lakini tuhakikishe kwamba yanakaa vizuri, na si nyumba peke yake, na mandhari pembeni ya nyumba hizo. Leo tu hapa na mimi kwa upeo wa macho yangu ninachokiona hapa pamoja na kwenye makumbusho pale, ninaona kwamba safari yetu ile ya kuufanya mji wa Zanzibar, mji mkongwe wa Zanzibar uwe mzuri wa kisasa wenye kuvutia imeanza. Nichukue fursa hii kumpongeza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya Mji Mkongwe kwa kazi kubwa anayoifanya. Nichukue fursa hii niwapongeze wafadhili wetu Bwana Sam na balozi wa Omani. Nichukue fursa hii niwapongeze wananchi wote kwa utayari wao wa kukubali mabadiliko tunayokuja nayo katika Mji Mkongwe. Mimi nadhani tukiendelea namna hii, ametuambia Bwana Sam hapa, mwezi ujao anaanza ile bustani iliyokuwa mbele ya Africa House pale, lakini ataendelea na bustani nyingine mbalimbali kwa kushirikiana na mamlaka ya Mji Mkongwe. Wito wangu kwa mamlaka ya Mji Mkongwe, kwa manispaa zetu za mjini hapa, sote tujitahidi kila sehemu iwe safi, iwe nzuri, iwe inapendeza kama hii. Tuhakikishe kwamba, maana kujenga ni jambo moja, kutunza ndio jambo gumu zaidi. Leo tunapaona palipo pazuri hapa, kesho na kesho kutwa tusije tukapita tukakuta uchafu umezagaa katika eneo hili. Tupatunze, tuhakikishe kuna utunzaji mzuri. Na bahati nzuri hii ndio njia yangu mimi hapa, kila siku lazima nipite hapa kwenda ofisini na kutoka ofisini. Nikikuta eneo hili lina uchafu, kwa kweli tutagombana sana. Nataka tuhakikishe kwamba hii sasa inakuwa ni mfano wa bustani zote zilizokuwa hapa Zanzibar. Nataka tuhakikishe barabara hii ya kwenda airport ni mfano wa barabara zote katika mji wa Zanzibar.
Ili mradi baada ya muda mfupi sana mji wetu ubadilike, uwe msafi, uwe mzuri, uvutie utalii. Kwa hivyo nimalizie kwa kusema nawashukuru sana walobuni wazo hili. Ni wazo zuri, linapendeza. Hata mimi mwenyewe hapa wakishanitafiri huko nitakuwa nakuja nikae hapa angalau nipate soda nipumzishe mawazo kidogo, maana ukikaa tu hapa mawazo yanatulia. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu waliopanga mipango hii. Tuendelee kuipendezesha Zanzibar yetu, ipendeze kila sehemu. Museums zetu hizi, makumbusho zifanye kazi vizuri. Tumeambiwa nchi ya Spain inaingiza watalii milioni 100 kwa mwaka, milioni 100 kwa mwaka, na wengi wao wanakwenda kutizama historia, makumbusho ya nchi ile. Na mimi nasema sisi Zanzibar tunayo historia ya kutosha, tuhakikishe tunayajenga vizuri, tunakarabati vizuri museums zetu, bustani zetu, tutapata watalii wengi sana watakuja Zanzibar vile vile. Na kwa kweli kikubwa kwa wananchi ni kuhakikisha kwamba tunatunza, tunaweka usafi, tunahakikisha kwamba hii hali tuliyokuwa nayo inaendelea mara zote. Nikushukuruni sana kwa kunisikiliza. Basi nitamke kwamba bustani hii ya hapa Mnazi Mmoja tumeifungua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuna vitu hapa ambavyo vina athari ya utalii wa historia ambazo vinahitaji watu kuja kuviangalia, lakini pia eneo hili tunatarajia sana litatumiwa na wenyeji pia ambao hawatakuja kuangalia wagonjwa, lakini watakuja hapa kwa ajili ya mazungumzo tofauti ya kibiashara, lakini pia mtu ana stresses anaweza kaja hapa apata kupumzika. Lakini kwenye eneo hili pia tuna mkahawa ambao ni mkahawa tumeuona ambao umeboreka. Lengo ni kuondoa biashara holela za kuuza barabarani, kwenye chochoro za majengo kwenye eneo hili. Kwa hiyo eneo hili tunaomba ushirikiano na wananchi kwamba hatuhitaji biashara za kuuza mikononi maeneo haya, hatuhitaji biashara za kuweka barabarani kwenye maeneo haya. Tumeweka mkahawa ili watu wapate huduma ambazo ziko salama, ziko safi na huduma zinazoendana na mji wetu. Utaratibu ni kwamba eneo hili lipo kwa ajili ya jamii ya watu wote. Kwa hiyo hamna kiingilio kuingia kwenye ile eneo, lakini litakuwa na usimamizi wa aina mbili. Kuanzia sasa mtaona kuna walinzi wetu ambao wana uniform wataendelea kuwepo, na kwa siku za mwanzo tutakuwa tunatoa elimu zaidi ya namna watu wasikanyage bustani. Tuna dustbins hapa karibu 15 ambazo watu watafundishwa kumaliza kula wataka kwenye dustbins. Lakini mtaona baraza zetu ni baraza kubwa, tumeziweka maksudi kwa sababu mtu anaweza kuja pengine hajisikii vizuri akaegemea kidogo akalala. Hatuna maana ya kuja kulala usiku, lakini akapata kupumzika. Lakini kuna maeneo ambayo tumeweka sakafu kubwa. Tunajua sisi mila zetu, watu wanakuja 20 kuangalia mgonjwa mmoja, kibaraza kinaweza kisitoshe. Kwa hiyo si kosa kwenye bustani hii kuweka mkeka kwenye eneo lenye sakafu, mkakaa mkazungumza, mkala, baadaye mkaweka vitu kwenye dustbin. Kwa hiyo matumizi ndo yale yale, cha msingi ni kutunza usafi na wananchi wajue kama kuna sheria ya manispaa ambayo tunaitumia sisi. Ukisababisha uchafu, sheria inasema faini yake ni 50,000. Kwa hiyo tutatoa elimu, watu wakishakuelewa, ukisababisha uchafu, yani sheria itafanya kazi na utalipa 50,000 kwa kusababisha uchafu kwenye eneo hili na maeneo mengine ya Mji Mkongwe, sio hili tu.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kushuhudia mwanzo hadi mwisho wa ufunguzi huu wa bustani hii mpya ya Mnazi Mmoja, ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Yamesema mwingi kuhusiana na bustani hii, ambapo bustani hii itaenda kuwafaidisha watalii wanaoingia katika visiwa vya Zanzibar. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Zon Kasim.